Bana, vipi lakini kwenye talent yako mpya? Unajua Rosa siku anaigiza, siku kuna movie moja kwa naangalia. Shout out to Azam by the way, kazi zangu sinema zetu pa. Usi Rosa huyu.
Huyu hapa.
Eh bana, so poa.
Hatari. Mi unajua niko multi talented. Nina vipaji vingi, sio kuigiza tu, mi ni poet pia, mi ni mwandishi wa habari pia.
Sure. Ah.
Take care, I'm a presenter, I'm coming.
Acha mambo yako wewe.
Ni kusaini FNL ba.
Niko sehemu nyingi.
Ni kusaini FNL pale basi.
You never know. Tuongee baadaye.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo yeah, mimi na vipaji vingi na sometime inakuaga vipaji vikiwa vingi unakuwa na jukumu kubwa. So sometimes I take time kuweza kuishi hata nje ya vipaji vyangu as a person, unajua nisije nikachizi.
Sure. Si ndio? So kwenye movie na kwenye music umegundua ni wapi ambako kunahitaji muda sana? Yaani kwenye time ambao umekaa umescoot.
Kiukweli Bongo Movie kuna hitaji growth. Yani hiyo industry ya Bongo Movie inahitaji kazi na inahitaji a lot of growth. Of course hata sanaa ya kuimba pia inahitaji hivyo vitu, lakini kiukweli naona kama pale kwenye movie wanahitaji kuzingatiwa zaidi pia. Kwenye upande wa biashara sio, it's okay, lakini sio nzuri sana.
Sure.
Yaani mi naweza nikaenda labda nikaigiza episode moja na nacholipwa kwa one song, mtu akinipa maybe collaboration au nikifanya show tuseme, yani ni mbali, yani ni usiku na mchana, yani ni,
Yeah.
Do.
you know what I mean, ni
Ni mbali Yeah.
Sure.
mbali sana. Kwa hiyo every time ambao nimeigiza najiambiaga kwamba sasa hivi wasipokuja Netflix sifanyi.
Kwa sababu ya bajeti, mazingira au ni nini?
Budget, mazingira, professionalism, yani kuna vitu vingi kwenye sanaa ya mziki ambavyo kidogo tumepiga hatua compared to kwenye sanaa ya film. Film industry iko ina lack of professionalism, ina ushikaji mwingi, yani kuna vitu ambavyo iko behind sana when it comes to vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia mtu kama mimi najua kama mimi ni ofisi, mimi ni kampuni.
Si ndio?
Kwa hiyo nikifika pale kuna makubaliano, najua kabisa tumekubaliana time hii mpaka time hii. Umeona? Sasa kule amna, tunaomba basi tuongezee siku ngapi, tuongezee masaa mangapi. Alafu yani we kama ni mtu ambaye labda kichwa cha moto nini, unaweza ukajikuta umeamsha, wanaanza kusema kwamba wewe una kiburi.
Si ndio?
Umeelewa? Kwa hiyo yani kuko it needs, inahitaji management.
Sasa imagine wewe umeingia tu kwa dakika chache kama hizo, umefanya zako mabalaa ukapita hivi. Fikiria kwa yule ambaye ndoto yake ndo yeye iko kwenye Bongo Movie tu.
Yani
Yaani mwaze huyo kijana ambaye ndoto yake yeye anaamini mi Bongo Movie ndo itanitoa, itanipa pesa.
Na mshauri aangalie kina Michael B. Jordan.
Kwa nini?
Yani sioni kama, yani I don't know, siwezi nikaponda nikasema never, lakini kuna kazi kubwa ya kuweza kufanya, kuweza kuifikisha sehemu
Sure.
Ni hawa waliopo tuwatoe au wajiboreshe?
fulani.
Kwa sababu kama wewe unajua mimi napenda sana kumsikia Mtubaji kwa sababu Mtubaji anaongea ukweli.
Afu umeenda na fame yako pia kwenye movie ujue kwamba huu Rosa.
Yaani maana kuna treatment lazima kuna treatment umepewa ambayo wengine hawapati.
Umeelewa? Na bado sio nzuri.
Imagine.
Yani bado sija enjoy.
Yaani hujaifurahia bado.
Bado I'm like
Imagine. Sasa ambaye yeye ni nothing tu ndo kachukuliwa.
unaelewa. Kwa hiyo yani kuna yani ukiangalia wenzetu is different, kwa sababu ukienda pale South au ukaenda huko ma Nigeria, ni hata Kenya, yani kuna kidogo serious fulani ambao upo kwenye kazi za sanaa.
Marekani wapi?
Sure.
Yani sanaa inachukuliwa kama ni profession. Lakini when it comes to huku kwetu sanaa, yani kuna namna ambavyo inachukuliwa kama ni we mbona ukikaa hapo ukiigiza tu ni easy.
Kwa sasa hivi
Unaelewa?
Kishikaji.
Ni kishikaji.
kwenye music kuna music ina generate hela kuliko movie kwa sasa hivi.
Hata kwenye Truly yes, kwa sababu ukiangalia when it comes to movie, nikikaa pale nikiigiza, copyrights hazitakuwa za kwangu.
Yeah.
Lakini mziki copyrights ni za kwangu, nitaendelea kuingiza royalties nikitoa, unanielewa?
Zinakuwa za mwenye movie.
So unaendelea kulipwa kama sio video tu, lakini pia audio inaendelea kugenerate hela.
For sure. For sure.
Lakini pia nikiitwa kwenye nini shows napata hela,
Shows.
Napata hela.
nikipewa endorsements napata hela na ninaendelea kuwa bigger. So lakini ukiingia kwenye movie ni utaacha hizo copyrights hapo, utaondoka zako.
Utaondoka zako.
Da.
Sasa wakati wanaku approach ulikuwa hauhisi kama kutokuwa kuna hiyo treatment ambayo wewe umesema ni mbaya?
Yeah.
Walikuja ku approach kwa hyping like unajua njoo.
Of course.
Au ulikuwa na picha yako pia kwenye movie?
Ndo walikuja kwa hiyo.
Ndo sauti nani hizo ndo mazungumzo za biashara zinakuwa ziko hivyo. Yani respect unachofanya nini, unaonaje tumeandika hii script, tunahitaji mtu ambaye yupo kama wewe hivyo.
Okay.
Kwa hiyo yani na mimi nilifanya kwa sababu nilikuwa nataka ile experience. So sikufanya for maybe niseme for the money ama nini, nilifanya for the experience of it kwamba okay, huku kuna nini, unajua.
Okay.
So ndo nilivyoingia I wasn't so happy. Lakini kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba pia wasanii wa upande huo waweze kuwekeza zaidi. Naona kama sisi tunawekeza sana kwenye music videos, sijui nyimbo nini, yani kila siku tuna rekodi.
Kwenye music.
Lakini ukiangalia movie ambazo zimeandaliwa hapa Tanzania in the past year, mwaka tu ni ngapi?
Ni chache.
You know, ni chache.
Chache sana.
Kwa hiyo yani kuna umuhimu wa kuendelea kuwekeza, ndo hata soko za nje zitachukulia movie serious hapa Tanzania.
Serious.
Ile movie inaitwaje hivi?
Kwa hiyo sasa hivi akitokea
Inaitwaje Mungu wangu? Ngoja lazima niangalie.
kweli kupewa treatment nzuri mpaka umesahau jina.
Network fail.
Akiama ikitokea mtu mwingine anakutaka kwenye filamu utakubali kwa sasa hivi after hiyo treatment ambayo ulifanywa huko na nini mpaka umesahau jina?
Sijui. No, sijui atanilipa shilingi ngapi. Siwezi kukataa, lakini it depends na maslahi na treatment ambayo nitaweza kuipata. They have to be professional kwa sababu mimi niko very professional. Sitaki kuingia kwenye kazi saa 8, nimeitwa saa 8, tunakuhitaji mpaka saa 11, alafu nakaa hapo mpaka saa 9 usiku.
Hiyo ndio usioitaka. Of course ni mbaya.
Yeah, you know what I mean? Na hicho ndo kinachoendelea hivyo.
Sasa hapo ndo ambao tunawapa huo ushauri wa kuwa professionalism ni madirector, wamiliki wa hizo filamu, waigizaji wenzako, makampuni yanayonunua hizo.
Everybody, kila kitu kinaundwa na kila mtu.
It sounds kama Bongo Movie
Kwa ni kama
Yani
imecorrupt. Yani ina sound kama Bongo Movie imecorrupt.
yes, yani kuna tatizo.
Yani haiko sawa industry nzima.
Thank you. Yani kuna tatizo ya kubadilisha mfumo wa Bongo Movie.
But
Yani na hiyo kitu inatokana na watu wanafanya kishikaji. Watu wanajisahau kwamba ile ni kazi. Yani mimi nikija hapa ukiniona, yani umeniona masaa 5, it doesn't mean kwamba tuzoeane sisi, yani basi sisi ni washikaji basi utanitreat kivyo vyote.
Yeah.
You know what I mean?
Ndio.
Niko hapa nimekuja kazini na unafanya kazi ambayo imekupeleka. Alafu kuna ile yani watu wanakuwa na ukaribu fulani nini nini, yani wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu yani. Kwa hiyo yani kuna hiyo iko corrupt.
okay. Ni treatment gani mbaya ambayo ulifanyiwa huko kiasi kwamba ukikumbuka unasema da, nilipoteza time yangu?
Yeah. Time haizingatii. Yani siwezi kusema kama they don't care about it, lakini kwa sababu kuna yani mfumo uko so kushoto, kwa hiyo yani wewe utakaa maybe hivyo tumekubaliana it's 4 hours, unakaa 12 hours.
no.
I see.
You know what I mean? Alafu sasa it's up to you kwa sababu umesha sign contract ambayo ni ya season 1. So lazima umalize.
Oh, umalize.
Kwa hiyo ukikaa ukisema kwamba mi naondoka hapa naenda zangu, it means kwamba itakusubiria an extra day. An extra day ambao mi nina shughuli zangu nyingine. You know what I mean? So yeah, ndio maana sikulast.
Time matters.
Basi ndio maana anakaaga kambi, eh?
Da.
Exactly. Na mi siwezi kukaa kambi, mi nina familia. You know what I mean?
Oh, kwa kumbe wewe mlikubaliana kushoot kwa masaa, ila ulipofika huko ukuta masaa mlikubaliana yamevuka.
Yeah. Yes. Masaa yanakuwa yani mara tatu yake.
Do.
Yani hivyo. So yani hiyo ndio ilikuwa experience yangu.
But the ile movie nilikuwa naona kama ina reflect Maisha yako ya sanaa, kwa sababu ulikuwa umule unaenda kama msanii, unaonyesha maisha ya kisanii.
Unaimba pia.
I thought yani nilivyokuuliza hapo ni kwa sababu ungeweza kumwaga maua.
Yeah.
Ah, bwana nimepiga sana hela kwenye movie noma.
Nyoko.
Hey, kumradhi tafadhali.
Sorry.
Kumradhi tafadhali.
Kumradhi. Nimesahau nikuonea.
Bwana Nikki Mbishi jana alikuwepo hapa.
Atumalize hapo kwanza.
Tumalize kwanza hapo.
Kwa hiyo manake kwa kwenye movie wewe mwenyewe ulienda na matarajio yako ambayo ulipofika hukuona
Sawa.
Mimi sio matarajio.
iko. Na matarajio yako.
Mimi najua namna ambavyo najibeba. I know how I respect myself. Na nikiingia hapa nitategemea ni respectiwe hivyo. You know? Not kwamba mimi nina kichwa kigumu ama nini. Me, I'm very easy to work with.
Sure.
Kama wewe umenyooka kama mimi. Usiponyooka utaniona mbaya kwa sababu mimi yani niko straight. Tukikubaliana kitu nini niko hivi. Kwa hiyo wewe ukiwa umepinda pinda hatutaelewana, alafu utaniona mbaya.
Si ndio? Napenda ukitabasamu by the way.
Yeah.
Haujakunja tu mdomo. Bana, tuko na Rosa Ree hapa, washikaji zangu Planet Bongo hii hapa amekuja na brand new joint yake inaitwa Mkaskazini, noma sana.